Salam salam familia, salam kaka na dada, salam popote pale mnapopatikana. Kwa majina mimi naitwa Dominic Msaba, mimi ni mwanafunzi wa mzaliwa wa pili Zulula 100. Ni mwanafunzi wa mzaliwa wa pili kama mlivyo nyinyi na wale wote watakao kuja baadaye, kwa maana ukweli huu utaendelea kutawala na ndio ukweli halisi ambao utaitoa taifa, utawatoa watu weusi na watu wote wanaopenda ukweli huu na rangi nyingine zote kuingia katika ukweli halisi na mwisho kulisi uzima wa milele. Longe la bwendea, ndugu zangu, huu ndio ukweli halisi. Siku ya leo napenda kuwatambulisha moja ya vitabu vyetu, silaha zetu za kiroho. Tuna Bibel Kalata Mbale, Biblia halisi isiyo na mkanganyiko wote, kitabu cha kweli. Vile vile tuna kitabu kingine ambacho napenda kuwatambulisha ambacho kinaitwa Kalata Ndimsi. Ni kitabu chetu kingine ambacho ni kipya, Muledi Zulula 100 ametuletea wakati huu. Ndugu zangu, siku ya leo tunapenda kuwatambulisha pia tutaenda kusoma moja ya mapatriaki wazee wetu hao ambao wanaitwa Esombe. Tunajua katika Biblia za kisasa Esombe wao walisema ni Paulo wa Tarso, lakini tunajua ukweli anaitwa Esombe, na Esombe manake ni kijana. Ndugu zangu, tutaenda kusoma katika Esombe 44 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8 katika tema ambayo inasema onyo dhidi ya mafundisho ya uongo. Onyo dhidi ya mafundisho ya uongo, Esombe 44 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ndugu zangu, tunajua katika hali inaonekana kuna wanasiasa, kuna wanamuziki, kuna wanamichezo na kuna wale wanadini pamoja na wafuasi wao. Wote wanaingia katika mafundisho ya uongo kwa sababu wanafundishana na wanasikilizana katika vitu ambavyo si vya ukweli. Tukianza na mstari wa kwanza unasema, kuna watu wasioanzishwa, koma, wazungu na damu mchanganyiko wanaofundisha mafundisho ya uongo. Tunajua wasioanzishwa ni weusi ambao hawapo katika ukweli, hawajui ukweli. Wazungu na damu mchanganyiko. Damu mchanganyiko ni wale ambao wanaitwa chotara au metisi. Pia au tunaona hata katika hiyo mitume na manabii kulingana na hizo dini, wote ni wazungu na damu mchanganyiko. Kwa wote hao wanaingia katika mafundisho ya uongo, kwa sababu kweli halisi mitume wote, manabii wote ni weusi. Kwa hiyo wakienda tofauti na ukweli, manake wao ni waongo, na ndivyo wanavyothibitisha hata katika hizo dini zao ambazo zinasadikika zimefunuliwa. Mfano, tunaweza tukamchukulia huyu ambaye anaitwa Yesu. Tunajua ukisoma Yohana 3:13 katika Biblia za kisasa, Yohana 3:13 Biblia Habari Njema, tafsiri ambayo nitaitumia, sitosoma mstari wote, lakini nitaonesha zile alama tu kuonesha Yesu ni muongo. Yesu anasema kwamba hakuna mtu aliyepaa mbinguni isipokuwa yeye aliyeshuka kutoka juu mbinguni. Lakini tunajua ukisoma Wafalme wa Pili kuanzia sura ya pili mstari wa 11, kuna huyu ambaye anaitwa Elia. Yeye alipaa mbinguni, alichukuliwa katika upepo wa kisulisuli. Mwanzo 5:23 mpaka 24, nitatumia tafsiri ya Biblia Habari Njema, inaonesha kuna huyu mtu ambaye anaitwa Enoko, naye alipaa. Cha kusangaza, Yesu yeye hana kumbukumbu, hajui kuhusiana na watu hao pia ambao walipaa, lakini yeye anasema hakuna. Manake yeye anathibitisha, anapinga hawa wengine, ni muongo. Ikiwa ndani ya Biblia wapo, yeye anasema hakuna, manake Yesu hajawahi kuwepo. Ikiwa aliwahi kuwepo, hiyo ni namna ambavyo alimtengenezea mazingira, lakini uhalisia hajawahi kuwepo, na ndio maana anasema uongo hadharani. Mstari wa pili, wanazungumza juu ya hadithi kweli za uvumbuzi, mabano hekaya na nasaba zisizo na mwisho. Wanachochea tu majadiliano, koma, badala ya kutumikia kazi ya wokovu ya neno la Luba tunayoijua kwa imani. Tunajua ndugu zangu, kuna hadithi nyingi, majadiliano mengi kwenye hizo dini, kwa sababu wote hawajui ukweli, wanaishi katika upinga ukweli, wanaishi katika hali ya kifo cha kiroho, nikimaanisha dini. Kwa hiyo majadiliano, kwa sababu kila dini inasema Mungu wake ni bora kuliko mwingine, lakini cha kushangaza wote hao wanaingia katika uongo, kwa sababu wanaabudu viumbe demon, wanaabudu viumbe ambavyo havikustahili, kwa sababu muumba pekee ni Luba. Kwa wao wanaingia katika majadiliano kwa kuto kujua ukweli, na ikiwa wanaujua basi wanatakiwa waache hayo mambo ambayo wanayafanya. Mstari wa tatu unasema kusudi la onyo hili ni upendo utokao katika moyo safi, koma, dhamiri nyofu na imani sio na uongo. Ndugu zangu, kuna onyo ambalo huyu ndugu yetu kaka yetu Esombe anawaambia hao wafuasi wa dini, anawaambia Wote ambao bado hawajaufuata ukweli huu, wote ambao wana mashaka na ukweli huu, wote ambao wana imani ambayo ni ya uongo, imani ambayo sio hii ambayo Muledi Zulula 100 ametuletea. Tunajua imani zote nje hapo zote ni za uongo. Kwa hiyo upendo utokao katika moyo safi ndio huu ambao Esombe anatuambia kwamba tuingie katika chanzo halisi, katika ukweli ambao huu tunausikia mbele yenu ndugu zangu. Mstari wa 4, baadhi koma waligeukia mambo hayo wamepotea katika maneno yasiyo na maana nukta koma, wanataka kuwa walimu wa neno la kimungu koma, na hawaelewi wanachosoma koma, wala wanachothibitisha. Ni kweli ndugu zangu, katika hali inaonekana haya yanaonekana, kwa sababu katika hizo dini wanaongea mambo ambayo sio ya ukweli, mambo ya uzushi, wanaojifanya ni walimu, wanaojifanya ni wachungaji, mashehe, wanaongea vitu ambavyo wameletewa na hao wazungu na damu mchanganyiko, kwa maana wanapokea mapokeo ambayo sio ya ukweli, ni ya uongo, ni ya kukopi kutoka kwa hao ambao wamezileta hizo dini. Na tunajua dini ni kifo cha kiroho, dini ni upinga kweli. Mstari wa 5, ufahamu huu koma, baadhi wameupoteza nao wamezama kwa habari ya imani. Ndugu zangu, ufahamu hao ambao wanafanya mambo hayo ambao ni kinyume na ukweli huu, fahamu zao zote zimepotezwa. Wamezama kwenye imani, imani ambazo sizo za ukweli. Lakini imani ya kweli ndio hii ambayo mnaisikia leo, ambao muumba pekee ni Luba na Kristo wa kweli ni Jokisabe, na alikuwa ni mweusi. Huo ndio ukweli ambao mnausikia mbele yenu, na Esombe anatuthibitishia hayo pia katika mstari wa 6. Namshukuru yeye aliyenitia nguvu koma kwa Jokisabe, kwa kuwa aliniona kuwa mwaminifu koma na kunithibitisha katika huduma koma, mimi niliyekuwa awali mtesaji koma mtu jeuri nukta. Lakini nilipata rehema koma kwa sababu nilikuwa nikitenda kwa kutokujua koma katika kutoamini. Huu ni Yesu ambaye anatupa uzoefu wake. Yeye kabla ya kuijua kweli alifanya hayo mambo. Ni kweli hata wachungaji, mashehe na wanaoitwa wainjilisti wote wanafanya haya ambayo Yesu ambaye alikuwa anayafanya kabla ya kuwa katika ukweli. Inatakiwa waache. Yesu ambaye aliacha kwa sababu ni neema ilimtembelea, na nyinyi kweli leo hii neema imewatembelea. Muledi yupo Zulula 100, ni neema tosha kutoka kwa Luba katika nyakati zetu. Kwa hiyo ni vizuri kuacha yote na kuingia katika chanzo asili, chanzo cha kweli ambacho ni Muledi Zulula 100 kupitia neno la Luba, ambaye Luba ni muumba pekee. Mstari wa 7, na udhihirisho wa neema ya Luba kupitia Mudii ulifurika koma kwa imani na upendo ulio katika neno lake. Tunajua neema ndugu zangu ina mwisho. Neema ina mwisho, ina mwanzo. Kwa wakati wa neema ni vizuri ikikukuta. Kama wakati huu ndugu zangu mnaonisikiliza, imetukuta wote na wengine itawakuta baadaye kulingana na ukweli. Kwa hiyo ndugu zangu, ni muhimu kuikumbatia neema hii, kuifurahia, maana neema ina mwisho. Kwa hata nyinyi ambao ni wafuasi wa dini, neema hii bado ipo, ni vizuri kuingia. Endapo mwisho wake utafika, itakuwa ni hasara zaidi. Ndugu zangu, ni muhimu kuelewa neema ina mwisho. Mstari wa 7 unasema hivyo. Tunaingia mstari wa 8. Inasema hivi, ni neno la kweli la kustahili kabisa kupokelewa koma kwamba Jokisabe alikuja katika hali inayoonekana ili kuwaokoa wale wanaojulikana wa jamii ya asili mabano weusi. Tunajua ndugu zangu, Jokisabe ni Kristo wa kweli. Alikuja zaidi ya miaka 10,000 iliyopita na alikuja kwa ajili ya watu weusi tu. Ndugu zangu, hili ni jambo la kufurahi na ni jambo zuri, ikiwa inamaanisha kwamba weusi ni taifa pekee la Muumba. Ni kweli kabisa, na nituchukulia mifano hata katika Biblia za kisasa, huyu ambaye wanamuita Ayubu, ukisoma Ayubu 30:30, Ayubu anasema ngozi yake ni nyeusi. Cha kushangaza, wanadini walioleta haya mambo ambayo sio kulingana na ukweli, wanamchola akiwa na rangi tofauti na weusi, wanamchola wengine akiwa mzungu, wengine akiwa Mwarabu, wengine akiwa damu mchanganyiko, kwa sababu hawaujui ukweli, ni wapinga ukweli. Lakini tunajua Ayubu pia jina lake halisi anaitwa Temusea, ndio ukweli wake halisi wa jina lake. Kwa hiyo hata Ayubu anaonesha kwamba yeye pia ni mweusi. Kwa weusi ni taifa la Muumba, na tunaona pia katika Biblia pia wanathibitisha hivyo, japo uthibitisho halisi ni katika Bibel Kalatambale, lakini kuna alama chache zimebakia kwa sababu Biblia Ni historia ya watu weusi. Lakini vile vile ukisoma katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 9 mstari wa 12, ukisoma Nyakati wa Kwanza sura ya 9:12, kuna ndugu zetu wa Masai pale watatajwa. Wamasai ni weusi, kwa hiyo pia wapo ndani ya Biblia, ikiwa inawakilisha weusi wote, kwa sababu ni historia ya watu weusi, kwa sababu hata ukiangalia historia ya watu weusi pia imethibitishwa sehemu nyingi sana katika Biblia. Kila leo nachukua maandiko hayo kuthibitisha, kuonesha kwamba hata hao walioiba historia waliiba wakiwa hawajui kwamba historia ya kweli ni ya watu weusi. Kwa alama chache zimebakia, na hizi tumezijua kwa sababu Muledi ametufunulia, Luba kupitia neno lake ameruhusu tuyasikie haya. Kwa hiyo hata Jokisabe alikuja kwa ajili ya watu weusi tu, lakini neema kipindi chetu, neema ya wote ambao sio weusi pia ipo wakati wao, wakati wetu, wakati unaokuja, kwa sababu Muledi Zulula 100 amekuja kwa ajili ya watu wote, amekuja kwa ajili ya watu wote, kwa sababu Jokisabe na Muledi tuliye naye Zulula 100 na Luba Tete, yani muumba pekee ambaye ni Luba, wote ni kitu kimoja. Ina maana kwamba neema pia wakati wao imefika, na neema hii ni wao tu kukubali ukweli huu na kuingia katika yale ambayo Muledi anatufundisha na haya ambayo mnaendelea kuyasikia na kuendelea kufuata sheria zote bila kulalamika, bila kuingia katika mkanganyiko, kwa sababu ukweli huu upo na ukweli huu utaendelea kutawala. Ukweli ni mmoja tu alioleta Muledi Zulula 100, na muumba pekee ni Luba Tete, Luba muumba pekee. Tunashukuru katika yote ndugu zangu mlioendelea kusikiliza, na wengine ambao mtasikiliza, tumieni hali zenu, kwa sababu wokovu ni wa mtu binafsi. Asante, nashukuru Luba kwa yote na muda, wakati mzuri kama huu. Asanteni ndugu zangu, utukufu ni kwa Luba muumba pekee. Asanteni.